Lakini wewe hukutaka kunisikia kabisa. Hivyo basi, kama umeweza kuniweka kwenye chupa, basi na mimi nakuweka ndani ya hili kaburi. Na hili tumbo la ardhi ndio litakuwa makazi yako ya milele. Kwa maana hukutaka kunielewa kabisa. Na nilikwambia kabisa kuwa usiniingilie katika kazi yangu. Ila hii ndio itakuwa adhabu yako. Na nilikuwa sina mpango kabisa wa kufanya tukio kama hili. Ila ndio umetaka mimi nifanye hichi ninachokifanya. Na kuanzia muda huu nitaenda kudili nao binadamu washenzi wapumbavu. Niliwaamini vizuri tu, ila wamenikosea uaminifu kwangu na wamefanya mpaka nisiaminike kwa wakuu. Kila binadamu ninayekutana naye sina story naye, ni mwendo wa kazi kazi tu, kwa maana mimi ni mtu wa kazi.
Halafa, kuna dalili nimehisi, na hiyo dalili si nzuri kabisa. Inaonyesha kuna jambo baya linaenda kutokea. Hivyo tutatakiwa kuchuma dawa haraka na kuwahi nyumbani.
Sufuria, ni matatizo gani ambayo mengine yalotokea?
Si kwa sasa Arafa. Hapa tuwahi nyumbani tu, maana tukichelewa tunaweza tukakuta mambo mengine.
Sawa, itabidi unibebe kuna sufuria yako ili tuweze kuondoka kwa haraka sana.
Hii ni sumu, na kama ukihitaji wewe upone, basi itabidi hii sumu uende ukapatie mume wako na afe. Na kama utapinga masharti yangu, basi itanibidi nianze kukuua wewe, nifuate mume wako, kisha nimalize na kile kitoto chako Arafa. Kwa hiyo uamuzi ni juu yako, unaweza ukachukua. Chukua.
Kakangu, mimi swala la kumuua mume wangu siwezi kabisa kulifanya, kwa sababu hajanikosea chochote kile. Na kwa nini muue mtu ambaye hana hatia? Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani ni heri ukanipa kazi nyingine, lakini sio kumuua mume wangu. Kwanza nampenda. Kwanza bado tunamlea mtoto wetu na ni mdogo. Yaani kiufupi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani siwezi, bora tu unipe kazi nyingine. Mimi simuui.
Naona umekuwa mbishi sana wewe, na kama umekataa kufanya kazi yangu, basi nitakuwa nina dhambi nyingi sana nikiacha kukuua wewe leo hii. Na bila kupoteza muda, acha nikutoe uhai wako muda huu huu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Jamani. Kwani una shida gani mume wangu lakini? Angalia hali yako. Siku ya pili hii ndo hali yako hii hii. Huwezi kula, huwezi kufanya chochote, unaweweseka. Mimi nifanye nini? Mbona kila siku mimi lakini? Kwani nini hasa kinakusibu? Mume wangu. Mume wangu.
Mume wangu.
Hivi ile siku ni kitu gani ambacho kimenikuta? Maana sina kumbukumbu yoyote. Sina kumbukumbu. Nayo. Nakumbuka kabisa siku ile kuna chupa niliokota. Na baada ya kuiokota nikafika sehemu na nikaifungua. Hivi ni kweli kabisa ile chupa ndio ifanya mimi kabisa nisijielewe? Hapana jamani. Ama kwa hakika tamaa mbaya sana. Na inatubidi tuchunge tamaa zetu. Kama kuna wasanii walikuwa wanaimba, sema nyimbo tukiwa tunazifuatilia zinaweza zikawa zina maadili fulani, maanake wasanii waimbe bure. Chunga tamaa mbaya. Ila mimi sikufikiria hilo jambo. Ila vitu vyote nafanya kwa sababu tu ya maisha pale nyumbani ambayo tunayaishi. Maana nikiamka asubuhi nikiangalia nyumbani kupo ovyo ovyo. Nikasema basi ngoja niende shamba nikalime. Maana wenyewe anasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Nikaenda mwenyewe kujilimia mwenyewe. Lakini alonikuta ndo kama yale. Na hapa kuna kitu nimeamini na kuna kitu kimenijia katika akili yangu kwamba kila mtu anahitajika ajichunge mwenyewe. Maana siku ile kama mtu ushazoea kuchungwa, ile siku ile pale nilikuwa peke yangu, hakuna wa kunichunga. Nitakiwa pale nizuie tamaa zangu na kuendelea na mambo yangu yalionipeleka kule shamba.
Rafiki yangu Duli, nimefurahi sana kukuona unaendelea na shughuli zako za kawaida. Afya yako naona kwa sasa imetengamaa, mpaka nakuona upo kwenye kilimo, sio haba. Na ni jambo zuri sana kwa kijana mwenye nguvu kama wewe kuendelea na shughuli zako za kawaida. Si vibaya. Na wenyewe wanasema mguu kutoka mtume kauombea. Ni jambo zuri sana rafiki yangu.
Ni kweli kabisa rafiki yangu. Si unajua tena kijijini hapa vijana hatuna kazi nyingine yoyote. Kazi zetu ndio hizi hizi, kujishughulisha na kilimo, kukatakata kuni na miti. Ila Kawambwa rafiki yangu, mimi kuna kitu nataka uniambie. Au kuna kitu nataka unidokeze kidogo. Wenyewe watoto wa mjini huko, wadada wanasema ubuyu. Hivi siku ile unaweza ukaniambia katika hali gani ulinikuta mimi au ulinikuta maeneo gani? Na nipoje nipoje? Maana nashindwa kuelewa rafiki yangu. Yaani usioni hapa nalima, nafanya kazi lakini yani akili yangu haipo kabisa. Haipo rafiki yangu.
Rafiki yangu Duli, unajua mimi mpaka leo nilijua ushasahau kabisa matatizo yaliyokutokea. Lakini kumbe mpaka leo bado umeweka kichwani kwako unafikiria vitu vibaya ambavyo vimekutokea. Mimi sipendi nikuelezee kitu ambacho kimekutokea, lakini kwa vile unataka kujua nini kimekutokea, mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikukuta ukiwa umelala. Panga na jembe vikiwa pembeni, na pia nilikuta chupa ikiwa imefungwa kitambaa cheusi. Na nikajaribu kuangalia ile chupa ina nini ndani yake, sikubahatika kukuta kitu chochote kile. Labda nikajua labda ulikuwa chukua pombe labda ili ulewe, ila kwa kujificha jificha kwa mawazo yangu mimi, lakini nimekuja kugundua sio kweli. Na nikakuchukua pale nikakupeleka nyumbani kwenu. Ni hivyo tu rafiki yangu. Kwani kuna shida gani nyingine?
Hapana rafiki yangu, hakuna shida nyingine yoyote wala kitu kingine chochote kibaya. Ila nitaka tu kujua. Na kitu kingine, maana sikupata bahati ya kukaa na wewe kuongea vizuri. Ila leo naomba tu nikwambie kitu kimoja. Nashukuru sana rafiki yangu kwa msaada wako. Maana wewe ndio ulikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa maelezo tu uliosema hapo. Unajua tena misituni kwetu kuna wadudu wakali. Yaani ungeniacha pale labda ndugu yako ningeliwa. Ila asante sana.
Sawa rafiki yangu, usijali. Mimi rafiki yako wa karibu sana. Lazima nitakusaidia katika kila hali. Sawa, mimi nilikuwa napita ila nikakuona hapa nikaona si vibaya kuja kujulia hali. Acha mimi niende nyumbani, baadaye tunaweza tukaonana.
Sawa bwana, acha mimi niendelee na shughuli yangu hapa, nilimelime kidogo. Nimalize malize kipande hiki mpaka kule nitaondoka na mimi.
Sawa, kazi njema.
Sawa.
Leo ni siku gani? Mbona mwili wangu kabisa leo unaona kabisa unakataa kabisa. Yaani roho yangu ina sita. Leo ngoja nisiende tu shamba. Nitulie hapa hapa nyumbani. Manake moyo ukisita ishara hiyo. Sije ukaenda unakutana nao la kukuta mwisho wa siku chali au kafariki ubishi. Ila moyo ulikupa onyo usiende. Siku ya leo ngoja nibaki tu hapa. Naona hata mwili wenyewe haujisikii vizuri. Siendi. Shemeji, karibu.
Asante shemeji.
Mbona hivyo? Ulikotoka huko kwema huko?
Shemeji yangu, huko nilipotoka hakuna wema wowote. Yaani hakuna wema wowote ninavyokuambia.
Hakuna wema kivipi? Kuna shida gani? Hebu niambie, usinike kwenye mafumbo mafumbo shemeji, eh?
Ni Baba Arafa, huwezi amini. Baba Arafa amekuwa mtu wa kulala. Hii ni siku ya pili sasa. Kula yake ni ngumu. Na kuna muda akiwa akilala hivi anakuwa kama anaota, anaweweseka. Yaani anapata shida. Na ukiangalia mimi ni mtoto wa kike, sijui hata cha kufanya. Nyumbani niko peke yangu. Halafu mwenyewe hata hayupo. Nikaona bora nije huku labda unaweza ukanisaidia.
Yesu wangu. Baba Rafa anaumwa? Ah! Kweli dunia tambara bovu. Bosi wangu Baba Rafa anaumwa? Ana siku ya tatu ipo kitandani.
Siku ya pili.
Siku ya pili. Shemeji, twende.
Halafa, unatakiwa kuwa makini na matumizi ya hiyo dawa. Pia hakikisha mtu yoyote aione, hata mama yako mzazi, kwa maana mama yako anashirikiana na ule jini mbaya. Hivyo anaweza kushawishiwa na ule jini mbaya akaichukua hiyo dawa na ikapelekea wewe kumpoteza baba yako.
Usijali sufuria, nami nitafanya kama usemavyo.
Sawa Arafa, kwa sasa inahitajika umakini mkubwa sana, kwa maana yule jini mbaya hachezi mbali na hii nyumba, anaiwinda sana hii familia na anatamani leo hata kesho muwe mmesambaratika wote. Hivyo Arafa, inatakiwa kuongeza umakini.
Sufuria, kama ni hivyo basi nahitaji msaada wako ili uweze kunilinda kwa wakati wote.
Usijali Arafa, ni jukumu langu kukulinda wewe pamoja na wazazi wako, wala usihofu. Naahidi kuwalinda milele na wala hakuna baya atakayokuja kuwatokea.
Sawa.
Kuanzia sasa nyinyi ni kuku zangu tu, na siwezi nikawashikia manati. Hivyo nyinyi ni watu wadogo sana kwangu, hata kwenye kiganja changu hamjai, na sina haraka na nyinyi, kwa maana huu mpango niliowapangia hachomoki mtu. Nitahakikisha naua kila mmoja na hakuna mtu anayeokoka katika hili jambo. Hivyo nitahakikisha nateketeza kila nafsi ya mtu, nitateketeza kila roho ya mtu, nitaua wote.
Usijali babangu, nimeshaipata dawa na nikuahidi nitakusaidia.
Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Usijali babangu, nitakusaidia.
Nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana.
Sufuria! Sufuria, mbona kuna mambo ya ajabu yanaendelea?
Ni kipi hicho ambacho nashindwa kukielewa Arafa?
Sufuria, tulipoenda sehemu kuchukua ile dawa, nilichukua na kuhifadhi sehemu salama. Na shangaa nilivyorudi nyumbani sioni.
Oh Arafa, usiniambie kuwa umeangusha njiani.
Ni kweli sufuria, itakuwa nimeiangusha ile sehemu nilipoenda kuchukua dawa.
Basi sawa, siku nyingine utakuwa uwe makini Arafa. Basi hatuna budi kurudi mpaka sehemu husika kwenda kuichukua tena hiyo dawa, maana hiyo ndio pekee ambayo anaweza kumtibu baba yako. Ila kabla hatujaondoka, acha nizinge kwanza hili eneo ili yule jini mbaya asije kusogelea hapa na kufanya kitu chochote kibaya.
Shemeji, samahani kwanza. Hivi shemeji, tulipopita pale njiani, hujahisi kitu chochote?
Afu kweli shemeji, unajua tulivyopita pale kuna hali nimeihisi. Yaani kwa nahisi mwili wa simu hadi nywele. Nahisi pale kuna kitu, tena kitu cha ajabu sana, sio bure.
Unachokihisi wewe, mimi ndo nahisi hivyo hivyo. Yaani shemeji pale, mimi nahisi kama sio mtu alikuwa anatufuatilia, basi kuna kiumbe kwa kinatufuatilia. Maana yaani ukipita pale ni hali ya joto, hali ya joto. Na kingine shemeji yangu, nikuibie tu siri. Yaani siku hizi kuna mambo ya ajabu, mambo ya kustaajabisha. Yaani usipoangalia, hata uhai wako unaupoteza. Kwa hiyo shemeji yangu, mimi nachokiomba tuondoke. Mambo ya kufuatilia fuatilia kama haya, tuondoke.
Kweli shemeji yangu, tuwai tu, maana kama tu njiani matatizo yashaanza kutokea, sijui hata mume wangu uko nyumbani ana hali gani. Mimi naomba tu tuwai jamani.
Usijali shemeji yangu, hebu twende kwanza.
Hizo ndoto ambazo unaziota ama hayo maono ambayo unayaona, mimi ndo nakusababishia uyaone, na nakufanyia hivyo kwa maana siku zako za kufa zipo hivi karibuni.
Na sitatumia mikono yangu mimi kukuua wewe, bali hiyo mikono ya mke wako ndiyo itakuua wewe. Na mimi sina haraka sana, kwani nasubiri wakati wangu ufike ili nione kipi kinachotokea. Kweli usiolijua ni sawa sana usiku wa giza, na mimi sina maneno mengi. Nasubiri wakati wangu ufike ili nione mikono ya mke wako ikikuua wewe.
Sufuria, nimeshaanza kuipata dawa, hivyo tunaweza tukaendelea na safari.
Sawa Arafa, ila siku nyingine unatakiwa kuwa makini sana ili usiweze kurudia hilo kosa.
Sawa sufuria, nitahakikisha sifungui kiganja changu mpaka nitapofika nyumbani.
Sawa, acha nikupe usafiri ili tuweze kuwahi kurudi nyumbani.